Kama nchi nyakati zijazo.
Na tusonge mbele mtazamaji, huku utabiri wa hali ya anga ukionyesha kwamba huenda maeneo ya kaskazini mwa Kenya yakakumbwa na ukame kwa kipindi cha miezi 9 ijayo. Shirika la kukabiliana na ukame humu nchini NDMA kwa ushirikiano na wadau wengine wanazindua mpango wa kuchanga fedha za kusaidia jamii zilizo kwenye maeneo kame. NDMA inalenga kuchangia fedha za kusaidia zaidi ya watu 30,000 na mifugo zaidi ya 50,000. Clement Masombo yupo katika eneo hilo kwenye kaunti ya Samburu ambako uzinduzi huo unafanyika. Hebu tupate kinachoendelea katika eneo hilo.
Naam, shukran sana Amani. Ni kweli kwamba tupo katika eneo la Archers Post ambapo uzinduzi wa huo mpango wa kuchanga fedha za kusaidia jamii ambazo ziko katika maeneo kame nchini unafanyika leo. Unavyoona kwamba mpango kwa sasa mahali umefikia ni kwamba kuna wale wadau ambao wamefika hapa, na kama ulivyotaja ni kweli huu ni mpango ambao umefanikishwa na shirika la NDMA kwa ushirikiano na wadau wengine, na vile tu ulivyosema taja pia ni kwamba takriban kama kipindi cha miezi 9 ijayo hivi utabiri unaonyesha kwamba maeneo ya kaskazini mwa nchi yatakumbwa na ukame mkali, na pia tunavyozungumza ni kwamba utabiri kulingana na zile takwimu za shirika la NDMA zinaonyesha kwamba angalau watu milioni 2 nchini Kenya wanahitaji msaada wa chakula. Hao ni watu tu. Kuna pia mamilioni kadhaa ya mifugo ambao huathirika sana wakati wa kipindi kama hiki, kipindi cha kiangazi. Kwa sasa tunavyozungumza ni kwamba angalau kaunti kama nne hivi tayari zinakumbwa na kiangazi, kipindi kikali sana cha kiangazi, na ni kutokana na hilo ambapo mashirika pamoja na wadau wengine wanajaribu tu kuja pamoja kukusanya pesa ili kuona kwamba watasaidia wale waathiriwa, wale watu ambao wameathiriwa na vile vile mifugo ambayo imeathiriwa kutokana na hiki kiangazi. Na mara mingi kiangazi kinapotokea ni kwamba viwango vya maji katika mito na hata maziwa pia hushuka, na hilo linapotokea ni kwamba wale wakazi wa maeneo kame hulazimika kutembea mwendo mrefu kwenda kutafuta maji, mifugo nao huathirika. Kwa hivyo inalazimisha wale wakazi kuhama maeneo yale, na wanapohama bila shaka shughuli nyingi tu zinaathirika, zikiwemo shughuli za masomo. Wanafunzi ambao wale watoto ambao huchunga hao mifugo pia inabidi wahame na mifugo wao. Kwa hivyo hiyo nayo inaathiri tena pia ile kalenda ya masomo. Kwa hivyo ni mambo mengi ambayo huathiri, ambayo hupata hizi athari za kiangame, na labda tu baadaye kidogo tutakuwa tukizungumza na baadhi ya wadau ambao wamefika hapa ili tujue hali iko vipi, wanalenga kukusanya pesa ngapi, maanake ulivyosema kwamba wanalenga kukusanya pesa ambazo zitasaidia angalau watu 30,000 na mifugo zaidi ya 50,000 kutoka haya maeneo kame ya upande huu wa kaskazini mwa taifa. Sam.